Naam, tunaendelea hapa. Gera ambaye alikuwa ameacha kufanya kazi na bibi Vanessa yupo kwenye kikao kizito na Bisola hapa, ambaye naye ameamua kumuunga mkono achane na Vanessa akasimamiwe na mpinzani wake Tida yule. Huku sasa kwa mheshimiwa tayari Tony msaidizi wake amekuja kumpa ripoti kwamba tayari nimeandaa orodha ya wageni watakao kuja Lagos, bila shaka hakuna cha ziada. Mheshimiwa anasema bado kuna kimoja tu, nataka wageni wangu wakija wapate muda mzuri wa kuenjoy, najua umeelewa na maanisha nini. Hapa tayari mheshimiwa anataka pati liandaliwe na warembo waletwe. Ilikuwa ni kawaida sana kwa wakuu hawa kuandaa pati baada ya vikao, yani vikubwa tu ili waenjoy. Tony anasema anaelewa mkuu, anaambiwa na Sharon yule asikose, yule ana akili sana. Hapa mheshimiwa anamchanganya tena Tony, kwani yule Sharon jamaa alikuwa anataka awe demu wake, sasa tena amtoe kwenye hizi kazi, aisee inakuwa kisanga. Kwa vile ni bosi wake, basi akasema hakuna namna. Huko nako sasa boss lady Vanessa ameamua kuingia kwenye mission mwenyewe. Kumbuka kuwa kuna dili linakuja la ugeni na Vanessa sana anashindana na yule adui yake Tida. Kila mtu anataka apeleke wadada wake kwa waheshimiwa, hivyo huyu jamaa ana connection hiyo na Vanessa ameamua kuingilia kati. Jamaa anauliza na kulipa kiasi gani? Sasa umenifurahisha leo. Anasema mimi sitaki hela, nataka ufanye mpango ugeni unaokuja mimi nipeleke wadada wangu. Aisee inakuwa noma sana. Tayari huku Tony naye ameshaenda kutekeleza kazi aliyoagizwa ya kumchukua huyu bibi Sharon kwa ajili ya kumpeleka kwa mheshimiwa kule. Inamuuma sana jamaa, mwanamke anayempenda bado anatakiwa kumpeleka sehemu ya kujiuza. Hii noma sana. Huku sasa Vanessa anakuja kwa Amaka. Anasema tayari tumemaliza kazi. Nimepata mtu ambaye atatupa connection yote ya waheshimiwa wanaokuja kwa ajili ya kikao hapa Lagos. Kwa hiyo mambo yote hadharani. Tony tena akaitwa huku kwa Vanessa, bado tu anaulizwa apewe nini na yeye amalize kazi. Tony hapa haelewi apangue vipi, maana kila upande anapotoka basi dili linakuwa kubwa, na huku Vanessa na kule kwa Tida pia wote wanaweka dau tu. Tayari Gera huyu amemleta Tida akutane tena na Tony kwa ajili ya kumshawishi hiyo kazi awachie wao. Tony alihoji sana, kwa nini kazi hii niwape nyie? Najua nimefanya kazi na Sharon akiwa kwa Vanessa, nitamwachaje ili nifanye na nyie? Tida alikuwa tayari na mbinu nyingi hapa, anasema nipo tayari kukupa asilimia 30 ya kila dili la mheshimiwa, hivyo fanya lifanikiwe tuishi. Tony anasema nataka zaidi, bado ofa ndogo sana hiyo. Tida anasema naweka 50, bado alikataa, akapanda mpaka 60. Tony akasema basi niacheni nikatafakari hilo. Sharon alikaa na Tony na akapata taarifa zote mpaka dili lilipofikia. Hapa anakuja kuripoti kwa bosi wake Vanessa, ambapo anasema tayari akina Tida wameshampa zaidi ya asilimia 50, sidhani kama tutafanikiwa. Vanessa aliwaka hatari pale. Wewe umeshindwa kumshawishi Tony eh? Unakuja hapa kunipa habari ambazo hazina msaada wowote. Sitaki kuyasikia hayo mimi. Aisee, pale ishakuwa noma sasa. Basi kumbe bana, Vanessa akaona huyo Gera ambaye atamsaidia Tida, ngoja amchafue kwanza ili aharibu njia kadhaa. Tayari sasa mambo yameharibika, huku mume wa Gera ambaye alikuwa hajui kama mkewe anajiuza anakutana na habari mtandaoni. Kila kitu kimechafuliwa kuwa yupo kwenye genge la wadada wanaojiuza kwa wanasiasa na picha zao zimetoka. Vanessa kweli amedhamiria kuvunja kabisa ngome ya mpinzani wake Tida. Na huku Tony anarudi kwa Tida anasema nimefanya kazi na Vanessa kwa sababu alikuwa anatunza faragha za bosi wangu, lakini siwezi kufanya kazi na mtu ambaye atachafua taswira ya wanasiasa wangu. Tony anasema nini hiki? Kumbe baba ameshatumia connection za watu huko, amechafua hali ya hewa tayari. Tayari Vanessa ameharibu. Gera Vanessa kwa nini kafanya yote hayo familia? Ule haukuwa muda wa Vanessa kujitetea, anasema niliwaonya wote kwamba msiingilie ugali wangu. Kuba beki pale hakuna namna tena ise. Gera akasema na mimi sasa bora niharibu kila kitu, wewe ni muuzaji wa wanawake na unafanya biashara isiyoruhusiwa kisheria, hautabaki salama nakwambia. Pale nusu wakiwashe. Sasa naye Gera anataka kuharibu kila kitu serikalini. Gera ndio huyo kaachwa na jamaa yake, yani maisha yote yanaharibika sasa. Baada ya kuharibu mchongo kule, wamemwalika sasa Tony wa enjoy pamoja. Wameona kila kitu wamemaliza baada ya kuwachafua timu ya kina Tida. Bwana we, pale pale Tida ametuma shambulizi jingine, amewachukua wahanga waliokuwa wakiuzwa na Vanessa, amewarekodi watoe ushuhuda wa manyanyaso waliofanyiwa na Vanessa. Tayari mtandao umechafuka huko, Vanessa anatuhumiwa kwa masuala ya unyanyasaji na usafirishaji wa binadamu. Kila mtu kapigwa na butwa pale, haelewi ni nini kisasa. Mpaka pale Tony anaona ushakuwa msala tena, anaamua kuachana na haya mambo na Vanessa anawaza kutoroka Lagos, kwani mambo yameshawekwa wazi. Ni kama zile pati za Pididi tu sasa. Hatimaye anataka kutoroka tu, tayari watu wa usalama walikuwa mjengoni, tayari wamemkamata kwa makosa ya kuuza binadamu na kuwatumikisha kingono. Yaani Tida na Gera baada ya kuona wameharibiwa laini yao, nao wakaona bora tufe wote sasa. Upande wa pili nao ukapambana na jambo lile lile, tayari Tida naye ametiwa nguvuni aisee.
Mwisho kabisa Tony akaona ajitwalie tu sasa mwanamke ambaye alikuwa akimpenda siku zote. Asante kwa kutazama, usisahau kusubscribe channel yetu kwa movie kali zaidi. Lakini pia nikukumbushe, naomba radhi kwa kuwa tumechelewa kupandisha movie, lakini yote tulikuwa tunaweka mambo sawa. Sasa hivi kila siku itatoka movie mpya. Subscribe channel yetu, lakini pia njoo WhatsApp kwa namba yangu hiyo hapo ili nikuunge kwenye group letu. Asante.